Baba Grace,
Naam, mke wangu.
sasa huku unanipeleka wapi? Mi nimeshalewa, twende nyumbani bwana.
Mama Grace, usijali, huko nakupeleka naenda kuonyesha kiwanja chetu kipya.
Sawa, mi nalala kidogo.
Oe Alex, Unamkumbuka huyo jamaa?
Ujamaa kwani bado unawasiliana naye?
Hapana, mara ya mwisho tuliachana naye Olevo, lakini nashangaa alivyo sasa hivi.
Hivi unajua maisha hayatabiriki kabisa yani. Ndio.
Karibu sana nyumbani kwangu.
Sasa.
Shikamoo mama.
Maraba.
Mama, shikamoo.
Maraba, mmeshindaje?
Salama.
Doni. Hii ndio familia yangu. Huyu ndo firstborn wangu anaitwa Michael, na huyu ni kiziwanda changu anaitwa Alex.
Alex. Nashukuru sana kwa fahamu. Furahi.
Sasa jamani, Alex na Michael, huyu anaitwa Donald au Don, ndiyo rafiki yangu kipenzi.
Shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Salama. Karibuni, chakula tayari.
Aise, Donald una mguu mzuri wewe.
Mimi ni mkulima.
Hata mimi naona. Ufika tu nyumbani kwangu chakula tayari. Boys, twendeni mezani tukapate chakula cha jioni. Karibu mezani.
Asante.
Twende mezani. Alex, mweskoti basi, nakuja mara moja.
Kila kazi ambayo nakupa najua hasara yake na faida yake. Mtu akikaa kwenye 18 zako usimwone huruma. Wasiona viongozi wa nchi za Afrika hizi wanawanyoosha wananchi wao, na siku zote taangalia kuna maisha, mtu akiwa anapiga kelele, akija kupata madaraka kidogo anawanyoosha. So hata wewe nimekupa nafasi, fanya kazi, hamna kumwonea mtu huruma. Mtu atakuuza nyumba, pita nayo. Mtu atakuuza gari, pita nayo. Watanzania wengi wanapenda watu waongo. Waafrika wengi wanapenda vitu vya uongo. Kwa sababu kuna maisha, ukweli huwa unachelewa sana, ila uongo unatamalaki wakati wowote. Uongo unavutia, uongo mtamu, lakini ukweli hauvutii, na ukweli siku zote ni mchungu. Kuwa muongo tupige pesa.
Acha kuwa na huruma. Huruma sio malezi. Kaa, tulia, fuata maelekezo ambayo nakwambia. Alinifundisha kazi hii ya utapeli, ujambazi, umafia. Alifariki, lakini haimaanishi kuwa akifariki yeye kazi iache kufanyika. Kazi inaendelea, na nimekuongeza kwenye kazi hii na uamini. Usiache hela, pita na kila pesa. Mwanadamu ana huruma, akiamua kubadilikia muda wowote anabadilika. Wanadamu wa sasa tofauti na wanadamu wa mwanzo. Wanadamu wa kale walikuwa na utu ndani yake, lakini wa sasa muda wote anakubadilikia. Nilikuwa na rafiki yangu mimi kipenzi sana, lakini aliuliwa, akachimbiwa shimo, akafukiwa, kisa ni pesa tu na mali. Sikuruhusu wafanye hivyo. Sisi tutapeli, tufanye mafia, usiue. Kazi yetu somo kubwa ni kuua, usiue. Nenda kafanye kazi, Rich. Bless.
Daddy. Look at me, Dad. Umependeza eh? Koti langu zuri. Najiona mwanamitindo mkubwa ajaye. Anyway, hata hivyo chuoni tuna harakati za kumtafuta Miss University. Na mimi ndo naibuka kidedea. Maana hakuna anayenikutia kwa fashion.
Grace, darling, niliwahi kukwambia kwamba sitaki kusikia hii habari ya fashion show sijui na nini. Achana na hayo mambo. Na kuona mtu mwenye IQ. Kwa nini usivae suti ukajiheshimisha mbele ya society? Naona na kuona kama rais mwanamke ajaye.
Come on, Daddy.
Are you upset at me?
Kwani baba, ukiwa mwanamitindo huwezi kuwa rais?
Darling, haijawahi kutokea na haitotokea. Grace, naona future kubwa sana kwako. You know, we ni mtu mmoja bright, mwenye akili kubwa. Naona uongozi ndani yako. Achana na hizi habari za fashion, zitakupeleka wapi? Wewe una heshima zako. Namuona rais mwanamke ajaye. Please try to understand. You know how much I love you. Mimi nitakuwa ni babu aina gani nikupeleke sehemu ambayo haiwezi kukupa matokeo baadaye? Nakupambania mwanangu, okay? Hmm?
Mimi sitaki bana dada.
Ingia.
Michael mwanangu, kwa nini umekosea adabu mbele ya mgeni? Shida yako ni nini? Ni nini mbaya? Mbona sijakulea hivi? Kwa nini umeamua kureact namna ile mbele ya mgeni? Ona sasa watoto wa siku hizi bwana. Yaani mimi naongea, wewe unachukua maspika yako unatia masikioni. As if hutaki kusikiza ninachokiongea mimi, si ndio? Aya, toa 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 toa. Toa maspika yako haya. Nataka ninapoongea unisikilize na uweke heshima. Mimi ndio mama yako.
Okay, sawa. Kwa hiyo mama, unataka kujua ni kitu gani? Kwa sababu haya mambo tayari tumeshazungumza na Uncle Mwiba. Au unataka nikuvunjie heshima?
So una kampuni unashirikiana na mama au unafanya kazi kwa mama?
Na biashara zangu
Oh, okay. Una mtaji wa kama kiasi gani?
tunapambana.
Okay. Una familia? I mean, una watoto wangapi? Usile kwanza. Tuongee, chakula kipo, utakula tu.
Okay. Nilitengana na mke wangu, kwa hiyo nina familia.
Unaonekana umri wako ni mkubwa sana. Unakosaje familia? Okay. Do you think kwamba unaendana na mama yangu? Kwamba unaweza kuja na kujiunga na hii familia? Alafu mimi Alex nikuite we dad?
Jamani, naona mmeanza kuelewana, si ndio eh?
I think I better get going. We'll do this some other time.
Babe, why so soon?
It's okay. Iko sawa.
Ah,
Asante kwa jioni nzuri.
basi msindikize.
It's fine, babe.
Yaani wewe.
Unajua mi nishaanza kuchoka. Naona muda unaenda tu alafu hamna chochote.
Vipi? Kwani mnagombana tena?
Bana Nazolo anazingua sana. Mwanzoni nilikuwa namuona mtu wa ajabu, ila sasa hivi naliona jitu la ajabu.
Ila Pamela bwana, kwani bado hujamuelewa Bwana Nazoro?
Aeleweke wapi? Na nina mashaka kuna mchezo anataka atuchezee.
Hapo sasa inabidi tushtuke mapema.
Makubaliano yetu ampige yule mama pesa, alafu sisi tusepe. Auze ile nyumba, tugawane pesa, kila mtu apite chocho yake.
Sawa, tutamtafuta Bwana Nazoro tuongee naye, atuambie kwa nini anachelewesha mchongo. Shida nini? Mbona kila kitu tushakipanga mapema kabla?
Bosi, ongea naye. Bana Nazolo anazingua sana. Muda wa mapenzi hakuna. Siku hizi watu wanatafuta pesa tu.
Unaona mzee? Pilau ndo hili, binti yako mpaka sasa hivi hajafika. Nakwambia mzee, watu wengine jau. Ukiongea hapa mtu unaonekana oh, binti yako jau.
Usiongee na baba hivyo.
Unataka niongee naye vipi? Naongea naye vyovyote ninavyotaka mimi, hakuna kunizuia.
Shem, najua ni mzee wetu, kwa unavyoongea naye hivyo kidogo haileti heshima, si sawa.
Hivi mzee, wewe unaongea kama nani? Wewe unaongea kama nani? Au ulivyokaa tu hapa umeshika kijiko na nimekuachia ukajichukulia mwamba, wewe unaongea kama nani? Wewe king'asti ujue hapa. Wewe upo hapa kwa sababu ya dada yangu ujue. Ikitokea nyumba inauzwa upate hata 100.
Tafadhali naomba usiongee hivyo na mume wangu.
Eh? Mume atakuwa huyo? Hivi kweli wanaume kabisa wenye wanaume wakisimama huyu atakuwa mwanaume? Huyu king'asti na ndo maana anaishi ukweni. Hakuna mwanaume yote lijali anaishi ukweni. Huyu anaishi mtaani kwangu huyu. Huyu king'asti sugu.
Jora, ukiendelea kuongea maneno yako ya kijinga na mume wangu, utagombana na mimi sasa hivi.
Wewe. Mimi nigombane nayo nikuchakaze? Na kuwesha makofi mbele ya baba yako hapa.
Unasemaje?
Na kupiga makofi mbele ya baba yako.
Ukijaribu.
Unanipimia?
Nimekwambia hivi, jaribu.
Wewe unanipimia? Wewe unanipimia? Eh? Nini sasa? Oya vipi? Oya, oya.
Acheni jamani, acheni. Acheni, acheni. Wili yako acheni, acheni, acheni. Acheni jamani, acheni.
Unatanua kwapa mtaani? Yaani nyumbani kwangu unatanua kwapa? Hapa sitaki kugombana na mtu yote, kila mtu achukue cha kwake. Mimi ninachotaka hela yangu. Mimi mkinigia hela yangu mimi naachana na nyinyi. Hivi vipi mnakaa mnanifuja fuja bwana? Mimi mkiniangalia mimi nafanana na nyinyi. Mimi Marekani mweusi. Vipi bwana? Nyinyi nigieni hela yangu afu muone Miami, Florida ndo maeneo yangu haya. Nyinyi nakaa tu mimi niko Swekeni huku. Mimi nafanya nini huku? Mimi sitaki kugombana na mtu. Mtu yeyote hapa niwekee hela yangu hapa, mimi nachukua cha kwangu tunaachana. Bora utoke. Yaani hapa kilichokuwepo kila mtu achukue cha kwake. Ndio tunaongea hivi.
Umefika mama?
Ndio mama.
Kwa hela tu. Jua kali. Nini kwa? Kama ipo hata sasa hivi naondoka. Yaani kama ipo mimi naondoka hata sasa hivi.
Haya, habari za huko?
Salama.
Asante. Hebu haya tuanzeni tu kikao.
Hela. Na hapo kikao hela. Iwekwe mezani kila mtu afe na chake. Tusigandane. Watu wenyewe hatufanani kwanza.
Baba, mimi nisingependa kikao tukifanye kiwe kirefu. Mimi nataka kuongea kuhusu swala huyu mwanao kichefuchefu. We Joram, wewe unajifanya chizi, si ndio? Joram unajifanya chizi eh? Sasa kwa taarifa yako, mimi nimeishi na machizi ambao hujawafikia hata kidogo. Huwafikii kabisa. Na ili swala la kumgombeza gombeza babako uliache kuanzia leo. Sitaki nikusikie unamkoromea baba. Kama unataka kupigana Joram, basi pigana na mimi. Si unanielewa? Na taarifa zako zote nimezipata. Eti unasema mimi najifanya Mungu mtu? Eh? Joram? Haya, sawa, mimi Mungu mtu. Wewe unasemaje sasa?
Sister wa.
Ongea. Ongea, niko tayari kwa lolote Joram.
Mimi mgenigea hela yangu tu, mimi nifanye mambo yangu naondoka. Tunagandana gandana kitu gani sasa?
Wewe si mbabe? Wewe si mbabe? Utaki amani hata kidogo wewe. Eh? Haya. Basi kinukishe. Kinukishe Joram na mimi nikinukishe. Tunukishiane.
Mimi nafikiri tuache haya mambo sasa ili tufikie mwafaka.
Sasa baba.
Hii nyumba yetu baba, tukifanya utathmini wa haraka haraka ina thamani ya milioni 200. Na sisi baba tuko watu hawa wanne tu.
Yeah.
Kiasi kwamba huyu Joram anatakiwa apate milioni 50.
Kwisha. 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 Nachukua 50 zangu, hata begi sichukui, nigeeni mimi niondoke. Hapa hapa kila mtu afina chake. Kwisha. Marekani.
Sasa Joram, mimi nitakupatia milioni yako 50 baada ya wiki hizi. Nipe wiki mbili tu na kuletea milioni yako 50. Joram, nikikuletea hiyo milioni 50 Joram, naomba hapa uondoke.
Mimi na nyinyi hatufanani jamani, ndani tunashindwa kuelewana. Mimi na nyinyi hatufanani. Mimi nigeeni langu afu muone. Mimi ndugu yenu. Mimi Marekani mweusi.
Kwanza utasaini mkataba. Joram, hautakuwepo katika urithi wa hii nyumba tena. Na hapa unatakiwa uondoke. Tumeelewana vizuri?
Sikai mimi, yani mimi ikitokea hiyo hela yangu mmenipa, sikai humu ndani. Wewe kwenye kikigofu, mimi nikae kwenye kikigofu. Mimi ukiniangalia majirani zangu unajua mimi nikienda Marekani. Majirani zangu mimi unajua nikifika Marekani, mimi nakaa kwenye kigofu hiki, mimi wa kukaa humu ndani. Marekani kama mimi, iangalie ngozi yangu, si mtu wa Florida kabisa, Miami hapo. Nigeni langu afu muone kama mimi nitakaa.
Sawa. Haina shida babangu. Mimi naomba niondoke.
Haya mwanangu, sawa, asante sana.
Mimi unaniachaje?
Nakuachaje? Nakuacha kama nilivyokukuta hapa.
Sasa mimi unaniacha kama ulivyonikuta hivi, alafu mimi naishije sasa jamani? Wakati wewe umetoa wiki mbili, mimi naishije hapa katikati sasa? Lazima nipate hela ambayo naweza kubuzibuzi kabla sijaondoka kwetu Marekani. Mimi sio kwenda South, mimi nataka niende Marekani. Nafikiri mimi mtoto mdogo nikaishie Victoria hapo. USA huko ndo pa kwenda mimi.
Baba, mimi naondoka.
Sawa.
Nataka kwenda kufuatilia swala la mkataba wa huyu kichaa wako huyu ili tuachane naye. Si ndio?
Sawa mwanangu.
Sawa.
Nikitoka chuo nitakupitia. Usiwe na haraka, nikitoka chuo nakupitia. Shida iko wapi lakini? Nimetimiza vyote na kuletea vyote.
Kijana, habari yako?
Salama, shikamoo mzee.
Maraba. Mbona umepaki getini kwangu, unamsubiri nani ndani?
Namsubiri J. Ninasoma naye. Nimekuja kumpitia kwenda naye chuo.
Eh? Unamsubiri Grace mwenye gari yake uende naye chuo hao?
Amesema gari lake limepata hitilafu kidogo.
Ah. Okay. Sikiliza kijana. Usinigeuze mimi mjinga. Unakopita sasa hivi, mimi nimepita miaka mingi iliyopita. Long time ago. Okay? Koma kumchezea binti yangu Grace. Na ukifika chuo, waambie wanachuo wenzio wenye mpango mchafu dhidi ya binti yangu Grace wakome. Understand?
Nimekuelewa.
Toka hapa. Na sitaki kukuona tena. Washa gari nikuona unaondoka. Jinga wewe. Toka! Ubabu kabisa wewe.
Wadogo, sogea kwenye gari kwa muda sio rafiki.
Nipe funguo. Nipe funguo Michael. Jana ilikuwa ni zamu yangu kuendesha hii gari, lakini nikakuachia ukaendesha. Leo ni zamu yangu, nipe funguo.
Unasemaje? Sikupi funguo.
Unipi funguo, si ndio?
Umwachie funguo.
Nipe funguo. Nipe funguo.
Achie funguo. Alex, achia funguo.
Oya, nipe funguo.
Alex, hebu achia bwana.
Nipe funguo, nasema nipe funguo.
Aha, alafu we kaka Michael ndio unaonekana mkorofi wewe.
Wewe unasemaje? Wewe kama nani unaingilia ugomvi wa ndugu? Tunafunga bakuli lako. Alex, sogea mzee. Nitakuzingua kama ule mzee wako jana tulivyomzingua.
Mzee wangu. Yule anaweza kuwa mzee wangu mimi yule. Ukimtizama anaweza kuwa mzee wangu. Yule ni mzee wako. Kwanza mmefanana karibu kila kitu. Copyright.
Okay. Kwa hiyo unanifananisha mimi na machizi, si ndio? Yule si chizi yule.
Chizi eh? Nipe funguo.
Alex, sogea kwenye gari bwana, mimi nataka niondoke. Wewe pita huku, mimi nipita kule nisepe.
Michael, usitake tugombane sasa hivi. Hii ni asubuhi, usitake tugombane bro. Sawa sawa. Nipe funguo.
Sikupe funguo.
Sasa nyinyi endeleeni kugombana, gombaneni, mimi naenda kuchukua simu yangu na warekodi mwanzo mwisho maugomvi yenu. Alafu akija mama namsikilizisha vyote.
Wewe nyamaza, mtoka hapa. Mpotea hapa. Oa. Hii mama yetu ana shida gani? Kwa hiyo anashindwa kudeti na watu wa maana mpaka aje kudeti na yule jamaa.
Mimi sitaki kujua kuhusu hili swala. Sawa, na wala sitaki kulijaji kwa chochote kile. Nipe funguo, nataka kuondoka. Alafu utakaa nyuma ile siti kule kuna mtu nampitia. Nipe funguo.
Alex, sikupe funguo. Nimemaliza.
Wewe vipi bwana wewe? Kaa nyuma.
Aisee, uko vizuri. Uko vizuri sana. Ila sasa unaona hiki kipengele hichi? Hiki nataka ukibadilishe. Uweke kipengele kingine kizito, kigumu, kiasi kwamba hata mtu yote akija hapa akasoma anajifanya yeye mjanja mjanja asielewe kitu. Umekiona hichi?
Okay. Hii nita edit hapa hapa ili uweze kuondoka nazo zote zikiwa ziko complete. Na naona kijana anawatingisha kweli kweli.
Ah, wapi? Yana nijua unanisikia au umenisahau? Yaani yule kijana yule mwana mpotevu anitikise mimi kabisa. Eh? Anaanzaje? Hana lolote.
Na kutambua. You're so bold. Na unajua vitu vya kurithi huwa vinazidi. Na Michael unayemlalamikia unasahau kwamba ni amerithi kutoka kwa mkuu wake.
Oh, speaking to Michael is a long story.
Unataka kunificha kitu?
Naanzaje kukuficha ndugu yangu? Yaani Michael alivyopatikana.
Wow. Auntie. Jamani, sijategemea kukukuta hapa. Shikamoo auntie.
Marahaba mrembo, umependeza. You look so beautiful. Upcoming Madam President. Wow. Mzima lakini mrembo wangu.
Auntie, mimi si jambo. Ila tu umenisusa. Hutaki kuja kuniona. Yaani hupiti kabisa. Hutaki kuja kunichukua au kunipeleka. Lakini hata baba naye amekuwa na ahadi zake ambazo hazitimii. Lakini auntie, kuna yani imekuwa vizuri sana tumeonana leo. Kuna jambo la msingi sana nahitaji tuzungumze.
Eti eh? Basi hata hivyo umeniwahi. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikwambie hivyo hivyo kwamba nikutafute tukae tuongee, si unajua ndio shoga yangu. Lakini namuogopa huyu mnoko.
Tisha kwa mnoko tena. Anyway, Hivyo vipengele ambavyo wametaka nivibadilishe, nataka nivifanyie kazi sasa hivi. Then mtaondoka nao, mtakwenda kuweka saini, alafu baadaye mtanirudishia ili niweze kuweka saini yangu, lakini pia kuweka muhuri ili iwe ni official. Eh?
Basi hamna shida. Mimi nakuja sasa hivi.
Okay.
Bless, tancheck ya?
Hi auntie.
Come on. Have a seat. Mm-hmm. What is new?
Wapige mbizi nchi kavu, tumia akili sio mabavu, mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote. Mpenda kitonga kuwa mstarabu, usipende vya watu taliwa babu. Mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote.
Oya, tokea huko ujue nalisikia.
Unaona bengi mtoto akishua nini, mambo safi unaonekana.
Sasa mimi au wewe mtoto wa kishua? Wewe umekaa unakula mziki hapo rafiki yangu. Mimi mtoto wa kishua natokea oya Lichi. Kuna mchongo ukikaa sawa. Oya nimekula mwewe. Tunaonana kwa anga yuli.
Hebu sikiliza. Hivi unajua hasa maana halisi ya kula mwewe au unaongeongea tu ndugu yangu?
Lichi, na kama wiki mbili hivi. Kuna mchongo ukikaa sawa navuta milioni 50 kwa dada yangu. Nikichukua milioni 50 kwa dada yangu, mwanaume mdogo mdogo, naenda zangu duniani kula maisha Marekani. Na nikifika Marekani sifanyi kazi yoyote ya kiboya. Sifanyi kazi yoyote ya kiboya. Kwa sababu mimi si nitakuwa na majirani zangu hapa pembeni nina Jay-Z, nikigeuka huku nina Lil Wayne. Utakuwa unanisikia kwenye bomba tu nakwambia Lichi. Ongea kabisa na tajiri hapa. Oh, Lichi, say my name. Kwambiaje? Say my name. Lichi unashinda kutaja jina lako haraka, rafiki yangu unajua naongea kitoto. Lichi. Hey. Kula tena. 5,000 vocha, 5,000 msosi mchana. Wasemaje?
Hivi rafiki yangu, kelele zote kwa hivi vyako vya karanga hivi, sio?
Ndogo. Hiyo ndogo. Mwekundu huyo. Tena hilo baba.
Ngoja nikwambie kitu. Umeona fomu hii? Nimeseja za kote mpaka chini huko. Hapa kipengele ni hati ya nyumba tu. Yaani hapa nikipeleka hati ya nyumba tu, ndani ya siku 3 nachukua milioni 150.
Lichi
kabisa.
Milioni 150
cash
ndani ya siku 3.
Sasa ndio maana nakwambiaje ndugu yangu, hebu ondokana na mawazo haya milioni 50 hizi. Sawa? Wanasema kizuri kula na nduguyo. Ndio maana nimekubia hii siri. Kwa sababu gani nakupa mchongo? Unajua mtoto akishua uwezo wewe unao. Sawa? Uwezo wa kutoa hati kwenu kuleta huku tufanye hili jambo unao. Na kufanya mambo makubwa kuliko hata milioni 50 atakupewa na dada yako.
Kwa nikileta hati milioni 150 siku 3
kabisa, tena sio wiki mbili kama wanakupa dada yako si milioni 50 wiki mbili. No, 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 no. Siku
3. Siku 3
fanya jambo.
Ni laki milioni 150.
Ah, wimbo hii. Halafu dada yako anashughulika na nini vile?
Tajiri. Ah. Dada yangu mimi ana maduka ya hardware na maduka ya spare town. Ana maduka hivi.
Wacha bwana.
Ah, wewe yule Taita. Mimi dada yangu si aliolewaga na Mwarabu. Mume wake yule alikuwa Mwarabu, sasa hivi amefariki. Ana maduka hivi, ana mamali hivi. Kwa alivyofariki kamwachia mali zote dada yangu. Ah, dada Taita We dada ana hela vibaya.
Kibopa.
Dada yangu mimi pale nyumbani chochote anachosema yeye mzee abishi. Yule mimi namuita Mungu mtu. Akisema hey, wote. Ah, dada ana hela vibaya mno. We,
Alafu dada yako nani vile?
Wewe licha acha kujilegeza. Licha acha kujilegeza yeye. Acha kujilegeza. Jina lake la nini?
Kuna tatizo ndugu yangu.
Tatizo lipo, yule dadangu mimi jina lake la nini unataka umloge?
Dada yako dadangu mimi.
Dadangu mimi, wewe mshikaji wangu, jina lake la kazi gani? Unataka ujilegeze tena? Unataka kumloga? Unataka kumloga? Wewe kuongea kidogo tu kwamba na hilo unataka unaleta tamaa. Unataka umloge? Wewe mimi tena naondoka nalo ujue. Ili acha vitu vya ajabu babu. Wewe jina la kazi gani?
Bebe.
Yay.
Wivu kupokea simu zangu sasa. Nisingefanya effort ya kuja mpaka huku. Kwa hiyo na maana mimi na wewe leo tusingeonana.
Umefanya effort. Hayo ndiyo mapenzi. Ndio maana umekuja mpaka huku tumeonana na mpenzi wangu.
Nikuulize kitu. Yale mambo ya jana yale unayo mpaka leo. Sasa mimi kosa langu lini? Nimekosea nini? Hivi kwa mfano mimi ndo ningekufanyia vile, ingekuwaje? Haya, na ushasema mwenyewe kwamba hayo ndo mapenzi. Basi baby, inabidi ubebe misalaba yangu. Una ukizingatia wale ni watoto. Ni watoto wetu.
Watoto wana utoto gani wale? Kwa sababu wanajua kila kitu wanachokifanya. Unajua mimi ninachohisi ni kwamba labda mimi sio chaguo lao. Labda kuna mtu anatamani uwe naye. Na nikuambie kitu Rose, kwa namna ile hakuna mtu yoyote anaweza kuvumilia dharau ya kiasi kile. Hakuna. Trust me.
Usiseme hivyo Doni. Unajua wewe ni mwanaume kama wao. Na vile nilishakuelezea matatizo yao. Kwa nikajua wewe utawachukulia, utawaframe, utawatengeneza, yani waishi kama vile wewe unavyotaka.
Nakumbuka uliniambia they are stubborn. Lakini wale watoto they are not just stubborn. Wana dharau ya ajabu. I'm telling you.
Sasa itakuwaje? Kwa kweli Doni, mimi nakupenda, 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 nakupenda. Na wala siwazi hata siku moja kukupoteza au kuachana na wewe. Yaani hilo kae ulijue. Na sasa wale ni watoto wangu na mimi sitaki kukaa mbali nao. Kwa hiyo mpenzi wangu, nikajua kabisa, yani wewe utawashepu vizuri kabisa ili waweze kuishi jinsi unavyotaka.
Basi sawa. Fine. Nafikiri kitu ambacho tutafanya itabidi wao sasa waishi nitakavyo mimi, na mimi nitakuwa nakupa maelekezo wewe, na wewe unawapa maelezo wao jinsi gani tupaswa twende.
Sawa. Sorry. Halo.
Nadhani ukizingatia ambayo nimekuelekeza, mambo lazima yawe barabara kabisa na yenyoke.
Sawa sawa, hapo nimepata vizuri sana mkuu. Na ni vipi kuhusu nini nifanye kuhusu biashara zangu ziende?
Nidhamu. Nidhamu ndiyo kitu cha msingi kwenye biashara yoyote. Ingawa nidhamu ni pana sana upande wa wateja, faida, manunuzi na kadhalika.
Unajua, yani kichwani kwangu kuna biashara nyingi sana zinatembea, lakini mpaka sasa sijajua biashara gani nifanye ambayo itanipatia faida, na baada ya kufahamu hilo basi nianze kuwekeza. Lakini
Kila biashara inalipa. Rich, inategemea sehemu ambayo umeweka hiyo biashara na mikakati yako ya kupata wateja. Vipi unaitangaza hiyo biashara?
Hivi brother, hebu niambie haya mambo umejifunzia wapi?
Kifupi mimi nimechukua kozi ya biashara, lakini pia ukizingatia mitandaoni huku kila siku wanasoma, naangalia, najifunza. Kwa hiyo biashara kichwani kwangu imelala.
Unajua watu kama nyinyi sipaswi kabisa kuwaacha, kwa sababu kwanza mko wachache sana ambao wenye madini kama haya ya biashara. Kwa hiyo kati ya wachache vile vile hakuna wenye mioyo kama yako ambao wanaweza wakanielekeza mimi kufanya moja mbili. Kwa hiyo niseme tu kwamba sipaswi kukuacha brother.
Na kwa upande mwingine ziko biashara nyingi sana ambazo zinalipa. Ili uzifahamu na kuzifanya ni lazima uwe tayari kwa chochote. Richi, itakupatia kazi, naomba uifanye kwa makini sana.
Niko tayari brother, haina shida.
Choma tu ama mijenda pale imetaka na Grace hata wanyenda tambali kusikujulikana. Nisamee mzee wangu, unisamee.
Shenzi mkubwa. Nimekuonya mara nyingi tu kwa muda mrefu, lakini hukutaka kusikia. Sidhani kama utasikia hata kama nikikuacha sasa hivi. Cheza na mimi. Okay? Cheza na pesa zangu. Cheza na kila kitu changu, lakini sio binti yangu Grace. Grace ana maana kubwa sana katika maisha yangu. Koma. Umenielewa vizuri?
Sikia. Sikia.
Utakuwa hapa kwa matumizi yangu. Okay?
No. Sikia.
Mbona hili jambo ni dogo sana jamani? Kweli ndio umeamua kutoka usiku kama huu? Babako anajua kama umetoka wewe?
Hajui anti. Ndio maana nilikuomba tuonane. Ni jambo la muhimu sana. Nilikuwa na uwezo kuja hata nyumbani kwako.
Sasa mwanangu, huoni kama unafanya makosa makubwa? Baba yako akijua itakuwaje? Huoni kama unajipalilia makaa, yani unajipa shida mwanangu? Au nimpigie simu?
Sasa tumpigie simu ya nini? Mimi sinazungumza na wewe. Nimekuita wewe niongee na wewe, unataka kumpigia baba simu ya nini sasa?
Kwa maana hiyo umetoroka wewe. Umetoroka?
Hapana anti.
Eh? Kumbe mastermind kama mimi. Eh? Hatari.
Hamna. Wewe unajua jinsi babangu anavyonibana. Sina uhuru.
Kama kuchonga funguo zangu, natoka naingia, simkeri hanikeri, hatukerani. Kwani shida iko wapi? Hata mimi nataka uhuru, nataka kufanya mambo yangu. Sasa hata niweka tu mimi ndani kila siku kama kitu gani?
Ila kuwa makini.
Nakuahidi anti, hawezi akajua lolote.
Anti, hebu tuachane naye mambo mastermind kwanza. Tushughulike na hili jambo kabla halijaharibika, kwa sababu mamake na Fadhili katoa masaa 24 mtoto wake ampati, Na mpaka sasa hivi imeteki masaa 9, na kwa ninavyomjua sijui itakuwaje.
Eh?
Please. Please auntie. Nakuomba. Nakuomba sana. Twende ukaongee na babangu sasa hivi. Please.
Sawa, sawa.
My young brother! My young brother!
Ndo ushajiandaa kabisa?
Si unajua tena shemeji yako anaenda na time, kwa hiyo nikichelewa tu kidogo ananuna.
Sema umependeza.
Thank you. Ehe. Ratiba zako zi... Hello.
Kuna shida gani? Mbona unalia? Upo wapi? Sawa sawa, baki hapo hapo usitoke na kuja.
Ebu Pamela. Pamela. Vipi mwenzangu? Mbona mbio mbio kiasi hicho?
We acha tu. Nahisi kuchanganyikiwa ndugu yangu. Duma kapiga simu analia.
Duma analia? Nini kinamliza?
Yaani hapo ndo sielewi. Ndo maana nataka niwahi nikajue shida ni nini.
Amekwambia alipo?
Ameniambia ngoja kwanza niwahi asije akapata matatizo zaidi.
Haya ndugu yangu, wewe wahi.
Baby, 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 babe, babe.
Ndugu yangu, kuna habari nimepata, yule ndugu yake Duma amefariki. Hebu angalia.
Wewe
Mimi naogopa.
huyu kijana amefariki?
Ndio.
We
Alafu cha kushangaza na Duma naye amefariki, amekutwa ofisini kwake na kuna mavidonge yani. Ui, jamani. Kuna dunia inaenda kasi hivi, mimi naogopa jamani.
wewe, mbona sikuelewi? Ni Duma au ni huyu mdogo wake?
Ni mdogo wake na Duma amekunywa sumu ofisini, amemeza vidonge.
Mungu wangu. Kwa hiyo yani ina maana wamekufa wote kwa pamoja?
Yaani sasa sijui huyu amekufa lini, lakini huyu Duma leo ndo amekunywa sumu kazini kwake.
Mungu wangu.
Sijui kimemsibu nini huyu kaka.
Huyu kaka. Ili kaka tapeli hili. Aha. Si ikawa mimi ni tapeli huyu. Ili kaka ni we.
Tapeli wa nini huyu kaka?
Huyu mtu wa kuogopwa. Aha. Nani asiyemjua Duma?
Tapeli wa nini wewe jamani?
Tapeli wa kila kitu. Huyu kaka tapeli.
Ana mabiashara yake, kuna sikia na watapeli watu, tapeli wa mapenzi, yani tapeli wa kila kitu.
Yaani sikia kinachonipa mimi nichanganyikiwe kaka, juzi nimekutana naye dukani. Sasa nini? Yaani anakufaje? Sasa unavyoniambia tapeli
Wewe. Wewe sije we. Hebu ongea vizuri.
We nini? Unataka kuongea nini? We.
Ili kaka ninavyolijua mimi.
Hebu achana na hivyo vitu bwana. Hebu tupo kwenye mambo ya kifo hapa ujue.
Sasa yani ni litapeli kubwa. Linajulikana sasa.
Basi kama ndio hivyo inamuhusu ni haki yake.
Sasa umemuuaje mtu kama huyu jamani? Ila nili handsome.
Wewe tena.
Likaka lizuri sasa.
Mimi
Jamani udongo unabeba watu. Ndo limeenda hivyo. Sio ya kucheka lakini vinasikitisha.
Na pressure ujue.
Yaani
Baby. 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 Duma. Baby. Umenifundisha ukatili. Kwani sasa unaondoka? Baby.
Ya, unajua nini babe? Siku zote wanaenda kasino, nacheza kamali, wanakula pesa zangu. Lakini nimekaa nimejifikiria, nikaona kwa nini kamali nisicheze kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuanzia leo kwako ndo nitakuwa na beti, na mimi sitaweza kuliwa, nitakuwa nakula tu, kwa sababu nitakuwa napiga mashuti ya karibu na mashuti ya mbali. So Pamela, hizi ni za kwako, nje ya mshahara wako, na nitakuwa nakupa kila mwezi na kila unapozihitaji. I love you, Pamela.
Duma, umekuwa bize siku hizi, hauonekani siku hizi, viwanja hutimbi siku hizi, sijui umekuwa
Vipi?
Niache kidogo.
Umekuwa bahiri siku hizi,
Dharau ni nyingi siku hizi.
Ahadi ni nyingi siku hizi.
Umekuwa vipi?
Niache kidogo.
Nikipanga mademo mnasema, na nikiwa single mnasema, kila siku mko bize na mimi, kwani wana vipi?
Niache kidogo.
Nakosa hata kwa kupumulia.
Nikitoka ndani mnanivizia, nikila dagaa eti kafulia.
Nyie majamaa vipi?
Niache kidogo bana.
Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani mnanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mood. Niache kidogo. Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani mnanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mudi. Niache kidogo.
Kama pesa za kwangu nimetafuta mwenyewe, hata nikikesha baa.
Niache kidogo.
Kama gari ya kwangu nimenunua mwenyewe, hata nikiendesha vibaya.
Niache kidogo.
Ex wangu anataka turudiane, ila nikikumbuka kipigo.
Niache kidogo.
Mbona mnagongea gabia?
Hatusemi.
Mbona madanga mnawaibia?
Hatusemi.
Wengine mnajifanya mabondia, vifua bure tu, bora mvae sidiria. Kuhusu maisha yangu na hata kazi yangu, hata nikipari na wanangu.
Niache kidogo. Niache kidogo. Niache kidogo.
Maana mnaongea ongea sana.
Niache kidogo bana.
Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani mnanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mood. Niache kidogo. Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani unanidai?
Niache kidogo.
Usinitoe kwenye mudi.
Niache kidogo.
Walimwengu bwana, kila utachofanya na ponda. Tena ukiwa kimya ndo kabisa watakuona zoba. Achana nao kabisa, maneno yao yasikupe homa. Achana nao kabisa, maneno yao yasikupe homa.
Niache kidogo. Niache kidogo. Niache kidogo. Niache kidogo.
Ee Mungu, naomba unisamehe sana, nimefanya makosa mengi, binadamu hawezi kunisamehe, ila wewe unaweza ukanisamehe. Kuanzia leo naahidi kurudi kwako, naahidi kuwahamasisha wale wote waliokuwa kama mimi, hasa genge la Duma, wakurudie wewe, waachane na biashara ya utapeli wa mapenzi.